Naam, hatimaye mchezo umekamilika. Masandawana kutoka South Africa wameweza kutinga nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, lakini pia Mamelodi Sundowns kwa kutinga huku nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na hii ni kufuatiwa tu na ushindi wa penalti wa magoli 3 dhidi ya magoli 2 dhidi ya kikosi cha Young Africans ambao wamesafiri kufika mpaka kule, lakini figisu zikawa nyingi za hapo na pale. Kidogo kwenye swala la usafiri mambo yakaenda ndivyo sivyo, lakini walihakikisha kila kitu kitakaa sawa na akaweza kutinga uwanjani. Lakini pia kikosi cha Yanga kutoka Dar es Salaam kimeweza kupoteza, ambapo pia kilikuwa kinaiwakilisha Tanzania kimeweza kupoteza mchezo huu wa klabu bingwa Afrika kwenye robo finali, ambapo pia kwa upande wa Tanzania Yanga waliweza kutinga robo finali, Simba pia wameweza kutinga robo finali, ambao hivi tunavyozungumza sasa hivi Simba wapo uwanjani na wenyewe wanakiwasha na Al Ahly kule nchini Misri. Kwa upande wa Mamelodi na Yanga aggregate ilikuwa inasoma 0-0, na kwa upande wa penalty tayari ni magoli 3-2. Wakati huo penalty zote zilikuwa zinachezwa. Kwa upande wa penalty ya kwanza ya Sundowns kama ufahamu ilipigwa na ikawa imefungwa, lakini kwa upande wa Yanga penalty ya kwanza aliyopiga Aziz Ki alikosa. Penalty ya pili kwa Mamelodi Sundowns ilikoswa au walikosa. Penalty ya tatu walipata na penalty ya nne walipata pia, lakini kwa Yanga penalty ni tatu alizozikosa, mbili ndio wakaweza kupata, na hata kwa upande wa Mamelodi Sundowns zinakamilika penalty tatu ambazo wao waliweza kupata moja na wakaweza kukosa. Na kwa upande mwingine hivyo mchezo umemalizika na ulilazimika kuamuliwa kwa matuta, na hii ni baada ya dakika 880 ambapo pia zilipigwa Dar es Salaam na Pretoria kumalizika kwa suluhu au kwa 0-0. Kwa hiyo pia kama wa mashabiki wa mpira wa miguu kutoka South Africa, huu ni muda wa furaha kwao kwa sababu wao wametinga tayari nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga Sports kutoka Tanzania na mashabiki wake wanaendelea kuugulia maumivu makali ambao pia wameyapigania tangu pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam wiki iliyopita, lakini kwa leo wamekuja kupoteza mchezo huu. Wewe ni mwana Yanga, uko wapi? Ni nzuri zaidi ukiweka komenti yako hapa. Kikosi chako umekitazama pia, kama ni mwana Simba pia umekitazama, na timu zingine zote kutoka Tanzania na shabiki kindakindaki wa mpira wa miguu. Komenti yako hapo chini inahusika, uniambie kwa mtazamo wako wewe umeuonaje mchezo. Kwa mimi nimeona ni mchezo ambao pia ulikuwa ni the best sana, kwa sababu pale kwenye uwanja huo ambao pia umeweza mechi hii imeweza kumalizika, ni sehemu fulani hivyo na wenyewe wanapaita kama kwa Mkapa, hatoki mtu. Umeona, lakini kwa upande wa Yanga ameweza kuupiga mpira mzuri, lakini pia pongezi itolewe kwa upande wa Yanga, ameweza kucheza mpira mzuri. Mamelodi pia Sundowns wameweza kucheza mchezo mzuri, lakini kwa wengi walivyokuwa wanadhani Mamelodi ni timu kubwa na nguli zaidi Afrika, kwa hiyo wangeweza kuwatoa Yanga, lakini Yanga wamejitoa kimasomaso na wameweza kucheza kwa kujiamini vilivyo na wameweza kutoka kwa mikwaju ya penalty. Hii hapa ni Kiswahili TV na hizi hapa ni highlight tu za michezo. So mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare kila siku ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Endelea kukaa hapa na sisi, nadhani hivi karibuni tutakuletea kila update ambazo zitaendelea kule viwanja vya Misri, kule nchini Misri, na maanisha Simba wanakipiga sasa hivi na timu ya Al Ahly, ambao nikikukumbusha kwa chapuchapu kutoka Tanzania waliweza wao kutoka bao 1-0, yani Simba Sports Club walipigwa bao 1 na Misri. Na kule itakuwaje? Kila kitu utakipata hapa ndani ya Kiswahili TV.